Tutakwenda kuangalia maeneo matatu ambayo unatakiwa kujilinda nayo ili Mungu akuokoe na nguvu za yule mwovu. La kwanza, mara nyingi wale ambao wanaweza kuwa ndugu, wanaweza kuwa majirani, wanaweza kuwa watu wa karibu, wakakukosesha katika njia yako. Unaweza kuwa na nia nzuri, unaelewa? Ukawa na nia nzuri, nia njema, lakini nia njema hiyo ikatumika, shetani akatumia nafasi. Tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Yoshua. Fungue katika kitabu cha Yoshua. Habari hii ni ndefu, lakini pana mtego. Yoshua ni mtu amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yoshua ni mtu amepakwa mafuta. Yoshua, Mungu anamwambia kwamba utakwenda kuwaongoza wana wa Israeli, na tunamwona Yoshua ndiye aliyepiga Yeriko. Yoshua ndiye aliyepiga Ai kwa ushindi mkubwa, na Mungu alionekana katika maisha yake. Kama nilivyosema, kama waamini, wakati mwingine tunaweza kusimama kwa nguvu, hasa wakati ambapo Mungu anatutumia au wakati fulani tumepata ushindi wa namna fulani. Wakati huo huo shetani anaweza kututenda kwa hila. Ndio maana tunatakiwa kumuomba Mungu kila siku, kuomba ombi hili: Bwana, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kwa mwovu, kwa yule mwovu. Sasa tunaona watu hawa walijua nguvu na uweza wa wana wa Israeli. Waliona mataifa mengine, waliona jinsi Yeriko ikianguka, waliona jinsi mji wa Ai ukiteketea, na Waisraeli wanatembea kwa ushindi, na mbele ya Israeli hakuna kabila lolote lilikuwa linashindana nao. Sasa hawa wakasema tunafanyeje? Biblia inasema kwamba wakatenda kwa hila. Unasikia? Wakatenda kwa hila. Huyu mtumishi wa Mungu aliyejaa mafuta, huyu mtumishi wa Mungu aliyejaa nguvu za Mungu, kwa nia njema. Unasikia? Kwa nia. Nataka kuambia tunapopambana na shetani kwa nia njema haitoshi. Tunatakiwa tujue kila siku mapenzi ya Mungu katika jambo naenda kulifanya yanasimama wapi. Kwa hiyo hawa watu wakiwa na nguo zao zimetatuka tatu, wakajifanya wametoka mbali sana, wakawadanganya, akasema unaona mkate huu tulipokuwa tunakuja ulikuwa wa moto, unaona hivi viriba hivi vilikuwa vimejaa divai, unaona hizi nguo zilikuwa mpya lakini zimetatuka tatuka, unaona viatu hivi yote hivi yote. Walipokuwa wanaangalia, inaitwa face value, yani unapoangalia kwa sura, picha ni halisi. Tuko pamoja? Ni kweli watu hawa wanazungumza maneno ya uhalisia, wanaonyesha kwamba ni kweli wametoka mbali. Lakini Yoshua amesimama pale, watu wazee wakawasikiliza, wakasema tumetoka mbali, tumesikia juu ya habari za Mungu wenu jinsi alivyo mkuu, na sisi hatuna neno, hatuna shida na nyinyi, lakini tunaomba tufanye agano na nyinyi, tusigombane, mtuokoe, mtuponye, mtulinde. Mungu aliagiza Waisraeli kwamba popote watakapokwenda wateketeze kila kitu. Tuko pamoja? Mungu alikuwa ameagiza kwamba wasifanye agano na watu wale, kwa sababu agano na watu wa mataifa linaleta tanzi kwa Israeli. Kwa hiyo Mungu alikuwa amewazuia. Lakini sasa wamekuja. Tumesoma ule mstari anasema kwamba wakaja na hila, walikuja na hila, walitengeneza hila. Shetani anapokuja kwako Huwa anaficha, tuna pamoja, anaficha sura yake, tuna pamoja, anaficha uhalisia wa kila kitu ambacho anataka kufanya, anaficha, anaficha kabisa. Kwa hiyo wakajieleza, wakajieleza, nafikiri walitafuta mtu msemaji mzuri, wakajieleza. Yoshua akauliza wazee, jamani, hawa watu tufanyeje? Wazee wakasema, kwa kweli kama walivyojieleza, naona tufanye agano nao. Nataka niseme siku zote shetani atatumia hila. Tuko pamoja. Mimi nafahamu mitego ya ndege. Nilipokuwa mtoto tulikuwa tunatega vile vindege vidogo, tule ndege tudogo tule, tunaweka pumba, alafu tunaweka ungo, alafu kamba. Vinapoanza kula kidogo, vimekuja vingi, tunavuta kamba vile vinafunikwa. Kwa hiyo tunaokota kimoja baada ya kingine. Hila inakuwa mitego. Hila inazuia kuona picha halisi yao, kwa sababu shetani ameingia kwa ujanja, kwa kutumia hila. Wameingia kwenye mitego mbalimbali katika maisha ya kawaida. Kama usipomsikiza Mungu na kumwomba Mungu kwamba utuokoe na yule mwovu, unaweza kutapeliwa, unaweza kupoteza mali zako, unaweza kupoteza vitu ambavyo vya thamani kwa ajili yako mwenyewe na maisha yako, kwa sababu ya mtu anayezungumza, kwa ajili ya mitego ambayo shetani anapenda. Nataka niseme hivi, hasa kwenye familia, dhambi ya mwanafamilia moja inakuhusu hata wewe. Kushindwa kwa mwanafamilia mwingine kuwajibika na maisha yake kuna kuhusu hata wewe. Unajikuta ghafla. Mara nyingi shida tunazopata, wewe binafsi unampenda Mungu, lakini dhambi ya mtu mmoja inaambukiza. Kwa pamoja, dhambi ya mtu mmoja inaweza kukuvuta, kwa sababu dhambi ya mtu mmoja usipoangalia, wewe unasimama unataka kumpenda Mungu, unataka kumtumikia Mungu, lakini dhambi ya mtu mwingine, tuwa pamoja, asiyewajibika kwa Mungu, anaweza kuwa ni mtoto wako, anaweza kuwa mtu wa jirani. Na shetani huwa hatumii watu wa mbali, na kwa sababu hatumii watu wa mbali, lengo kukurudisha nyuma. Kwa hiyo hasa inapohusika na kutunza vile vitu ambavyo amekukabidhi ili kukuondolea furaha, inatakiwa uangalifu, umsikilize Roho Mtakatifu katika mambo ya kufanya maamuzi ambayo yanakuwa makubwa, yanaweza kuletea shida na kujeruhi moyo wako. Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie, kwa sababu lugha zinazokuja zinakuwa kama za watu hawa, zinakuja kushawishi kwamba tufanye mapatano, tufanye mapatano, tufanye mapatano, hatuna matatizo. Unajua, baada ya siku tatu Waisraeli waligundua kwamba wale watu walikuwa majirani zao, tena jirani kabisa, yani wanapakana. Walikasirika wana wa Israeli, walimkasirikia Yoshua, waliokasirikia wazee, wakawaambia mmetudanganya, mlikuwa sio waangalifu wakati ambapo watu hao wanakuja, wamekuja, tumepatana nao, sasa hatuwezi kuangamiza tena. Kwa hiyo Mungu anataka tunapoomba siku zote, ziko hila ambazo wakati fulani zinaweza kuleta hasara katika maisha yako, watu wanaokuja kwa nia njema. Mungu, umruhusu Roho wa Mungu katika kila jambo ambalo linakuja kwako, linatoka maamuzi. Mruhusu Mungu, mwambie Bwana, hili ni sawa sawa, lipe muda, lipe muda, lipe muda, lipe muda, kwa sababu adui anatumia haraka haraka, hasa katika nyakati hizi ambazo watu wana mahitaji ya kila siku. Wana mahitaji huku na huku, watu wanakuja kwako, watu wanakuja na shida mbalimbali kwako, mambo mbalimbali. Uwe mwangalifu.
Wakati mwingine shetani ametumia hila ili kukurudisha nyuma na kukuondolea furaha katika moyo wako. Kama nilivyosema, dhambi ya mtu mwingine, kukosa kuwajibika kwa mtu mwingine katika maisha yako, katika maisha yake, wewe unaweza kuathirika. Tupo pamoja? Wewe kwa namna moja unaweza kuathirika. Yeye amekosa kushukuru wajibu wake, yeye ameshajibika na mambo yake, lakini kwa sababu anakuwa jirani, anapokuja anajieleza, anaeleza shida zake. Mungu usaidie, akulinde, usije ukapoteza furaha. Ndio maana Biblia inasema kwamba Bwana utuokoe na yule mwovu. Tutakwenda kuangalia kitu kingine cha pili katika Samueli. Katika kitabu cha Samueli tunasoma juu ya habari za mtu mmoja anaitwa Eli. Alikuwa ni kuhani wa Mungu. Alikuwa anampenda Mungu huko mwanzo. Lakini alipoendelea na huduma ya ukuhani, alikuwa na watoto wake. Alikuwa na watoto wake wawili, nao walikuwa makuhani. Ukisoma vizuri Biblia yako, huwezi kuliona kosa kubwa. Yaani unaweza ukamhukumu Eli kwa kosa linaloeleweka, lakini tunaliona kosa kubwa la watoto wake. Kitu gani nataka kuzungumza hapa? Tunapoenda mbinguni, safari yetu ya kwenda mbinguni, tunajikuta wewe unaweza kuwa ni mtu wa kuomba, unampenda Mungu, unapenda kusoma Biblia yako vizuri, lakini wanaweza kukuondoa katika uchaji wako pamoja na nia yako nzuri. Unampenda Mungu, unamtaka, unamfurahia, unamwabudu. Tunaona watoto wa Eli, tuna pamoja? Watoto wa Eli wanamchanganya mzee. Tuna pamoja? Watoto wa Eli wanafanya nini? Wanamchanganya. Anapojaribu kuwaonya, yeye ni kuhani. Hatusikii kwamba yule mzee alikuwa anazini. Hatusikii kwamba yule mzee yule alikuwa na tabia zozote za ovu. Lakini watoto wake walikuwa wanafanya mambo ya ovyo yasiyompendeza Mungu, na walimkasirisha Mungu na walileta hasira kubwa ya Mungu kwa ajili ya taifa zima la Israeli. Kiongozi aliyesimama kama mzazi, na alikuwa, Biblia inasema kuwa amezeeka. Roho Shetani akatumia wale watoto. Tupo pamoja? Shetani alifanya nini? Shetani anapokuwa amekushindwa wewe, shetani amekuwa kushindwa wewe, atatumia watoto. Tupo pamoja? Atatumia watoto. Tupo pamoja? Ili kuondoa furaha ya wokovu, ili kuondoa ujasiri. Wakati mwingi utalala umeokoka. Ndio maana asubuhi ya leo nataka uondoke hapo. Unaposema Bwana uniokoe na yule mwovu, ujiidentify wewe na Mungu, sio yale yanayokuzunguka. Haleluya. Kwa hiyo hapa Eli aliingia kwenye mtego mkubwa. Nafikiri baadaye alichoka, maonyo yake yakawa madogo, nguvu ya kuwakemea ikawa ndogo, wakamzidi nguvu. Haleluya, wakamzidi nguvu. Mungu akamhukumu Eli pamoja na watoto wake. Tuna pamoja? Haleluya. Lakini mwanzoni tatizo halikuwa la kwake. Tatizo mwanzoni lilikuwa la watoto wale wanaohusiana naye. Mfano wa mwanzo tumeona jinsi ambavyo nia njema aliyokuwa nayo Yoshua na maneno mazuri yenye hila yalifanya shetani akapata nafasi, wakamkosea Mungu. Lakini hapa tunaona kwamba yeye Kama ungemwambia Eli, alikuwa anamwabudu Mungu, alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anamtumikia Mungu, alikuwa anamwishia Mungu vizuri, alikuwa anamfurahia Mungu katika maisha yake, na alikuwa akiomba muujiza unatokea. Alimwombea Hana, alipata mtoto Samueli, sivyo? Si aliomba akasema mwaka ujao majira kama haya utapata mtoto, utafurahi. Mungu alisikia maombi ya Eli na Mungu alikuwa anamtumia Eli. Lakini pole pole, tuna pamoja. Mizigo, nataka nikwambie, inawezekana unapita kwenye mizigo fulani. Inawezekana ni mizigo ya watoto, inawezekana ni mizigo ya ndugu. Asubuhi ya leo nataka uiondoe, tuna pamoja. Haleluya. Utambue asubuhi ya leo useme ni wapi ambapo naingiliwa. Ndugu zangu walio jirani ambao wanaingia wanaondoa uthabiti wangu katika kumcha Mungu. Watoto wa Eli walimchanganya mzee wa watu. Tuna pamoja. Dumu katika kumpenda Mungu, tuna pamoja. Kwa sababu shetani, ndio nazungumza kuhusu utuokoe na yule mwovu. Shetani anapokuja hasa kwa uliookoka, uliyejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, unayependa maombi, unayependa kumtumikia Mungu, siku zote atakuinda. Kona haji hivi. Haleluya. Kwa watu wenye nguvu, anajua wewe hulewi, anajua wewe uzini, lakini anataka kulegeza nguvu zako na kukufanya ushindwe kabisa. Haleluya. Hiyo atatumia mzunguko. Ni wamama wangapi wanalia? Ni wababa wangapi wanalia? Ni wazazi wangapi wanalia? Naomba usiingie. Jali kwanza wokovu wako na jinsi Mungu alivyokuita. Haleluya. Hilo liwe la kwanza. Mungu akuokoe hapo. Useme haya yanapita. Hawa nao ni watu, tuko pamoja, lakini mimi nasimama na Bwana. Haleluya. Lakini una wajibu wa kuwaombea na kuwasaidia. Kwa hiyo watoto wa Eli walimpa hasara mzee wao. Shetani alimpata. Alikufa kifo sio cha ushindi, alikufa kifo kisicho cha baraka. Na anapokufa ikatokea Ikabodi, uwepo wa Mungu uliondoka katika Israeli. Na Eli ndio nabii wa mwisho, ni kuhani wa mwisho katika nyumba ya kuhani, ukuhani wa Aroni, kwa sababu alishindwa kusimamia nyumba yake. Lakini kutokana na shida na majaribu ya watoto alishindwa kusimama, na mwisho ukawa wake sio mzuri.